What's up happy people, are you ready kuweza kutazama benchi la ufundi kwa siku ya leo? I'm Happy Moji, also known as La Chika Shori. Bwana, mapacha wa Kariakoo, kila mtu analilia kivyake. Yaani huyu yuko huku, huyu yuko kule, kila mtu tu anatoka na machozi kwa upande wake. Unataka kujua ni machozi kuhusiana na nini? Achana tu na yale magoli ambayo wameweza kufungwa, lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo vimeweza kuendelea huku Simba Day kula wakati klabu ya Young Africans wanaondoshwa rasmi katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Ungana na mimi kuanzia sasa mpaka pale itakapotimu saa 12:30 za jioni. Hii ni TV3. Moja kwa moja tuanzie katika tamasha ambalo wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu sana tangu lilipotangazwa kwamba litafanyika mnamo Septemba 19 ya mwaka 2021. Tamasha la Simba Day imefanyika kwa mara ya 12 toka kuanzishwa kwake mwaka 2009. Umeona ni ukomavu gani ambao umeweza kutokea katika tamasha ukitofautisha tamasha la mwaka 2010, mwaka 2009 ambao ilikuwa ni tamasha la kwanza, tamasha la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka tamasha hili la 12. Kwa vitu vichache ambavyo mimi kwa upande wangu nimebahatika kuviona, kwanza ilikuwa ni sound. Imekuwa mara nyingi sana ikifanyika matamasha haya makubwa makubwa, kulikuwa kuna malalamiko kwamba sound bwana mbovu, haitoshelezi uwanja mzima, lakini siku ya jana Simba ameonyesha utofauti. Lakini pia kuna baadhi ya ubunifu ambao wasanii ambao walipata nafasi kuweza kutumbuiza katika tamasha hilo waliweza kufanya. Ukiangalia pikipiki ambayo waliingia nayo Mkojani, pikipiki ya Simba na inamkia kabisa nyuma, ni mambo ya ajabu kabisa. Lakini pia kwa upande wa Marioo Totobadi aliweza kuingia na pikipiki, wale wakiweza kufanya sarakasi tofauti tofauti kuonyesha maujuzi wakiwa na pikipiki zao. Lakini pia kuna baadhi ya michezo ambayo ilichezwa, timu ya under 20 ya vijana ya Simba ikiibuka na ushindi dhidi ya JKT wa goli 1-0. Lakini pia timu ya wanawake Simba Queens waliweza kutoka sare ya bila kufunga, wakitoka suluhu dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulikuwa mzuri sana ili kuweza kuvutia kwa upande wa soka la wanawake. Wapenzi kama ambao wanafuatilia timu za wanaume, basi jana wameweza kuonyesha utamu wa soka la wanawake kama ambavyo Yanga pia waliweza kufanya kwa timu yao Yanga Princess. Tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo hizi timu kubwa zinakuwa zinajumuisha timu zao za wanawake katika matamasha makubwa. Ni namna moja ya kuweza kuwatafutia mashabiki, lakini pia kuwapatia fursa wanawake kuonyesha ujuzi wao mbele ya umati mkubwa wa watu. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kwamba Yanga waliujaza uwanja, Simba watafanikiwa kujaza uwanja, lakini siku ya jana imekuwa ni tofauti. Inaelekea Simba walikasirika kweli kweli, mashabiki wa Simba mara baada na wao kuweza kufanikiwa kujaza uwanja mapema sana, ikatangazwa kwamba tiketi zimeweza kumalizika. Lakini sasa baada ya mbwembwe zote hizo kufanyika, utambulisho wa wachezaji, tumeona pale kulikuwa kuna kitu cha tofauti ambacho kilifanyika. Kulikuwa kuna yule mwanadada ambaye yeye alikuwa anaongea Kilingala pamoja na Kifaransa kwa ajili ya wale wachezaji ambao hawaelewi Kiswahili, kwa hiyo ili wasipitwe na matukio ambayo yanaendelea uwanjani. Kwa hiyo yeye alikuwa na tafsiri kwa Kifaransa pamoja na Kilingala. Kwa hiyo imekuwa ni utofauti mkubwa kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawaelewi kile kitu ambacho kinazungumzwa katika uwanja ule, lakini waliweza kupata nafasi. Mimi hii inanifanya nijiulize, je, katika Yanga Day, Yanga siku ya Mwananchi ya mwaka jana alikuwepo Carlinhos. Hivi yale alikuwa anaendelea uwanjani alikuwa anaelewa kweli? Unajua Carlinhos alikuwa anaongea Kireno. Kwa hiyo siku ile ya siku ya Mwananchi mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo pengine siku ile Carlinhos alipitwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba ameweza kufanya inaonyesha kwamba hata timu zingine ambazo zinafanya matamasha mbalimbali ambapo wanajua kabisa wana mashabiki lakini pia wachezaji ambao hawaelewi Kiswahili, hawaelewi Kiingereza, basi inawapasa kuweza kuwatafutia wakalimani ili matukio wakati yanaendelea uwanjani wasio wanapitwa na jambo lolote ile. Sasa mtanange mkubwa ambao ulikuwa unasubiriwa kati ya kikosi kipya cha msimu mwaka 2021 2022 cha Simba dhidi ya kikosi cha TP Englebert Mazembe Tupwisa.
Mchezo ukachezwa pale dakika 84, TP Mazembe wakabahatika kupata goli zuri kabisa ambalo linaonekana kwamba Aishi Salum Manula alitoka nje ya goli, lakini kwa bahati mbaya wakati anatarajia kurudi, mambo yakawa tayari yamesha taradadi, mtu akapiga bicycle kick akaweza kutumbukiza mpira kimiani. Kwa hiyo siku ikaenda vizuri sana kuanzia asubuhi, lakini jioni mama we, supu ikaweza kutiwa tui la nazi. Kwa hiyo mambo yakawa hayajamalizika vizuri sana kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wenyewe wanakuambia walienjoy. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho wanakitegemea, lakini wanaamini kwamba kikosi chao kitaweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ambayo inawakabili, ambapo watacheza kati ya Oktoba 15 mpaka 17 dhidi ya Jwaneng ya ambayo imeingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuteuliwa, kwa sababu ligi ya huko nchini kwao ilikuwa haijachezwa kwa muda mrefu, kwa hiyo ilibidi tu ziteuliwe timu. Kwa hiyo wao wanasema wanaweza kufanya vizuri, lakini pia katika ligi Captain John Raphael Bocco alitoa ahadi kwamba wana uhakika msimu huu utakuwa ni msimu mzuri kupita misimu mingine yote ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kujiri katika tukio lile la Simba Day kwa mwaka huu 2021 ambao ilikuwa ni mwaka wa 12 toka kuanzishwa kwa tamasha hilo. Sasa moja kwa moja tuelekee huko upande wa pili. Unajua ukiwazungumzia Simba hukosi kuwazungumzia Yanga. Kwa upande wa wananchi bwana, siku ya jana walikuwa na kibarua kizito sana, huku wao wakija na slogan kwamba wanaenda kupindua meza, wanakuambia no retreat no surrender. Namba moja walikuja na slogan kwamba the return of champions, ambapo waliweza kufungwa goli 1-0 dhidi ya Rivers United hapa hapa nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini wakasema hatukati tamaa, wametufunga kwetu, tuna uwezo wa kwenda kuwafunga kwao. Kwa hiyo wao wakaja na slogan nyingine wanakuambia no retreat no surrender, wakati wanaelekea huko Port Harcourt nchini Nigeria. Kwa siku ya Ijumaa wakaondoka zao hapa wakiwa wamekodisha ndege yao ya Air Tanzania shwa mpaka huko Nigeria, lakini njiani wakawa wanasema kwamba kuna vitimbi vitimbi walivipitia kabla hawajafika Port Harcourt. Wamefika kwanza katika airport ile, wakaonekana kwamba wamechukua muda mrefu sana kuweza kujaza vile vitu ambavyo vinatakiwa ujaze makaratasi yote kwamba wewe sasa unaingia katika nchi nyingine, sijui kuna vitu gani ambavyo vinaangaliwa. Lakini kwa bahati mbaya sasa daktari mmoja wa timu akawa amezuiliwa. Anasema kwamba alikutwa na dawa ambazo ni painkillers za kawaida ambazo wachezaji huwa wanatumia, lakini kwa Nigeria walisema kwamba wao hawatumii painkillers hizo. Kwa hiyo ikawa imeleta mtafaruku kidogo, lakini baadaye waliweza kuachiwa. Pia wakaenda tena, wanasema walipofika huko mambo hayakuwa mazuri mpaka ikabidi kuwahusisha ubalozi. Lakini vile vile siku ya mechi wanakwambia vyumba vyao vilikuwa havina umeme, mara kulikuwa sijui kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ikawabidi sasa waweze kubadilishia nguo wakiwa uwanjani. Lakini pia msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara alionekana akisema sasa hatuchezi, tunasusa, hatutacheza kwa sababu tunaofanyiwa sio. Jamani Haji, hebu muangalieni kwanza Haji, alafu tumfanishe na Haji yule ambaye alikuwa Simba alikuwa anasema susa, kama unataka kususa suseni. Kwa hiyo hebu tumwangalie huyu Haji wa Simba alikuwaje na huyu Haji wa Yanga sasa hivi yukoje. Hebu tazama clip hii hapa.
Bado dakika 45 kabla ya mechi kuanza, Matchcom wa mechi ya leo amekuja na simu yake mkononi akitutajia orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya Yanga. Diarra
Diarra una COVID yake.
Na hii nitaonyesha Diarra, Fei Toto, Mukoko na Yakuba wako positive, lakini at the same time kuna email imeingia ya goalkeeper Diarra ikionyesha kwamba yuko negative. Kila mtu katumiwa, yani bado dakika 45 majibu ya Matchcom na majibu ya lab ya taifa ya Nigeria inaonyesha kwamba huyu yuko negative, lakini Matchcom wanatuambia huyu yuko positive. Dakika 45, mind you brothers, bado dakika 45 ndiyo Yanga inapewa majibu yake ya uviko. Dakika 45 kabla ya kick off, timu ikiwa inaendelea na warm up ya mwisho. Dakika 45 kabla, haijawahi kutokea. Tumetumia changing room ya nje, wachezaji wetu wamekaa nje, majibu yamekuja ya kihuni. Huu mpira unaendeshwa kihuni, hatuwezi kukubali.
Tunasubiri sasa aje Matchcom atuambie final say yake na kuhusu mwelekeo wa mechi, unless tutuambie wachezaji wetu wote wanacheza. Zaidi ya hapo, kwa kifupi, hatuchezi.
Umeweza kuona namna ambavyo Haji alivyokuwa anang'ang'ania kwamba hatuchezi, kama nyie mnatufanyia figisu hatuchezi, lakini ndo hivyo mambo yakawa, wanasema kwamba mpaka dakika 45 karibia mchezo unakaribia kuanza kwamba walikuwa hawajapatiwa majibu ya uviko 19, na taarifa ama tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa ilikuwa wanasema kwamba bwana golikipa Djigui Diarra, mara Faisal Salum Mtoto, mara Mukoko wanaweza wakakutwa na kidogo uviko 19. Kwa hiyo Yanga wakasema endapo likitokea swala hilo sisi hatutacheza, lakini kwa bahati nzuri kikosi kizima kiruhusiwa kuingia, wapange vile ambavyo wanataka kupanga na mchezo ukachezwa, na wao vile vile katika dakika ya 84 wakatumbukizwa goli ambalo liliweza kuhudumu mpaka dakika 90 zinatamatika. Kwa hiyo Rivers wakawa wamevuka katika hatua inayofuata kwa idadi ya aggregate ya magoli 2-0, na hapo ikatamatisha kwamba safari ya klabu ya Young Africans kwa msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika basi imeweza kufikia tamati. Sasa warejee nyumbani, wajipange kwa ajili ya msimu huu waweze kufanya vizuri ili kujihakikishia kwamba msimu unaokuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika basi waweze kuingia tena na kujaribu zaidi na zaidi ili kuweza kuhakikisha safari hii sasa wanaenda mbali zaidi katika michuano ya kimataifa. Wakati msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kuanza mnamo Septemba 27 mwaka huu 2021, vikosi vingi vingi vimekuwa vikitoa taarifa kwamba tunaendeleaje na mazoezi, kitu gani ambacho kinaendelea, lakini KMC walikuwa kimya kimya kidogo, lakini kwa sasa wanasema sasa wako tayari kuweza kuelezea kikosi chao kinaendeleaje na baadhi ya mazoezi wameanza kufanya, huku akisema kwamba wao safari hii hawataki kutania kabisa. Baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha KMC yupo Awesu Awesu kutoka Azam FC, yupo Hassan Kese ambaye ameweza kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia kuna baadhi ya maingizo ambayo wameyaweka hadi ukiangalia kile kikosi unasema da, KMC kwa kweli katika msimu huu wana jambo lao. Lakini pia hawakuacha mbali kuweza kuongezea mikataba wachezaji wao ambao wameona katika msimu uliopita wamefanya vizuri, na wao wakasema nyie mtaendelea kusalia nasi. Kwa hiyo huyu hapa kocha msaidizi wa kikosi cha KMC Habib Kondo akielezea ni kwa namna gani ambavyo kikosi kimejipanga, lakini ni nini ambacho hasa anakiona katika kikosi chake mpaka sasa hivi katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2021 2022.
Mwelekeo ni mzuri kwa sababu tushamaliza wiki ya tatu, sasa tunakwenda nayo. Tunaona vijana wako katika hali nzuri kabisa na wako tayari kwa mashindano, isipokuwa hatujapata zile match fitness na ndo ambazo tunahangaika nazo kwa sasa. Tupate hata mechi tatu ziweze kutuweka sawa kwenda kufungua ligi. Mechi za kwanza kikawaida zinakuwa mechi nyepesi kwa sababu tumetoka kwenye mazoezi magumu kutengeneza utayari wa mwili. Kwa hiyo zile mechi nyepesi hatuwezi kuziangalia kama ndo kipimo kwetu sisi, isipokuwa tulikuwa tunajaribu kutafuta touch ya boli tu na ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo wiki hii ndo tutaanza mechi za ushindani ambazo zitaendana na level yetu. Kwa hiyo hapo ndo tutajua sasa performance yetu iko vipi, lakini tuna imani kubwa kwamba tutakuwa na timu bora kuliko msimu uliopita. Kikubwa mechi ya ufunguzi, hiyo mechi ya ufunguzi na tunacheza away ni nzuri zaidi kwa sababu tumepata muda wa kujitayarisha. Wiki zote tunajitayarisha kwa ajili ya mechi moja, tunajitayarisha kwa ajili ya mechi ya Polisi, tukimaliza tutajitayarisha na mechi inayofuata ambayo tutaenda kucheza na Coast kule Tanga. Lakini yote kwa yote kila kitu kitaenda sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwekee uzima.
Coach umeweza kumsikia hapa, wanakwambia kwamba wako vizuri sana na hawaogopi lolote, kama ambavyo walianza na moto katika msimu wa 2020 2021, lakini moto ule ukaishia njiani, lakini sasa wanakwambia kwamba wako tayari kabisa kuhakikisha wanavyoanza, wakisema tumeanza ndo hivyo hivyo wanaenda mpaka wanamaliza. Kwa hiyo KMC wanasema wako tayari kabisa kuweza kuhakikisha wanamaliza katika nafasi za juu msimu wa mwaka 2021 2022. TV3 channel namba 131 kama unatumia antena, lakini kama unatumia dishi basi ni channel namba 197, na hili ni benchi la ufundi linalokujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Usikose kama unataka stori nzuri nzuri za michezo ambazo zimejiri kuanzia hapa nyumbani Tanzania, kimataifa, kwenye ulimwengu wa mpira wa mguu, basket, masumbwi, mbio za magari, basi zote unazipata hapa ndani ya benchi la ufundi.